Mmesikia ile mambo ilifanyika kule Nairobi na mmesikia mmoja wetu alikuwa hapa. Watu wamejificha kwa dini ya Waislamu, wanadanganya hawa ni Waislamu na kumbe ni wakora ambao wanajidanganya, wanaharibia wengine sifa. Wanadanganya vijana wetu, wanakuwa radicalized. Ati ukienda ukue kwa hiyo hali, ukiua watu wanakupatia bikira, ati bikira saba. Ku mindo ja mwarori bakwita muti bijira kweli ene ku majiji konora hai bikira na umepigwa marisasi vichwa iko huko kabisa. Vijana wetu mnadanganywa namna hiyo, mnafuata. Msifuate hao watu. Kwendeni kwa kanisa, kwendeni kwa msikiti, nini Mungu. Hii mambo ya kudanganywa na kadhalika. Alafu hao watu pia wamekuja huko kwa wingi sana. Bwana Chief, nakuomba. Mundu wosi yaza kugora ku munakibara. Atwa ichoba. Yaza kugora murime neno naomba hizi plot na kadhalika. Hao watu wapigwe musasa kabisa. Kwa sababu sasa wamejaa hapa Mbale, wameanza kukuja Gambogi. Na wewe umekuwa ukiuza shamba 500, hao wanakupatia milioni 5. Na wakati wamekuja hapa, hapo ndio wanapangia mambo ya kuua watu wetu hapa. Nataka Bwana Chief na wenzetu hapa ambao tunakaa nao hapa tambua. Mundu yaza munamukebara wa mutamanyi dari. Muyanza muhenze burai kabisa. Msimpatie shamba yenu kwa sababu atakuja kutuletea tabu. Si namna hivyo?
Na ni kweli. Sisi tuchambue kila mtu ambaye anakuja kwetu. Assistant chiefs na miji 10, yeyote ambaye anaonekana si wa karibu hapa. Si lazima uende kusema jina lako. Tuma message kwa chief, tuma message kwangu, tuma message kwa MCA, tusaidiane watu wetu wakae kwa usalama. Sawa sawa.
Sisi wacheni tuishi vizuri jinsi Raila rais wetu na Raila Amolo Odinga wamesema tuishi vizuri. Tuko na amani sahi. Raila ni muungwana, mimi nashukuru yeye sana. Hii mambo yote Raila amefanyiwa, bado anasema wacheni amani tukue Kenya. Mambo yote amefanyiwa, anasema wacheni tukue na amani. Si huyu mundu murai? Basi mimi naunga hiyo handshake yao mkono, na pia mimi naomba Bwana Ndula lete pia Bwana Karanga wakuwe na handshake na Ottichilo, pia county government ikuwe na amani. Kwa hivyo hii handshake imeanzia huko juu, pia ikuje hapa sisi tuishi kwa amani. Sema hivyo.
Karega amesema maneno ya handshake. Unajua handshake Bwana Karega haikuwa ya rais peke yake. Ilikuwa na naibu wake anaitwa Ruto. Hao ni bibi na bwana. Huwezi kuchagua huyu uache pande hii na huyu uache pande hii. Sasa unajua wakati unasalamia rais, unasalamia Ruto pia. Sasa sisi tutasalamia kila mtu. Mudavadi akileta mlango wa shule tunasema Bwana asifiwe, si ndio? Raila akileta mlango wa shule tunasema haleluya, si ndio? Na Ruto akileta mlango wa shule tunasema tena Bwana asifiwe. Uhuru akileta tena tuseme namna gani? Haleluya. Sio asemai haleluya, amesema Bwana asifiwe. Sasa iko tabu wapi? Iko tabu kweli? Muache sisi tufanye kazi na serikali na viongozi ambao waliko. Hata Karanga huyu ndio na Dola huyu Dola ndio walipeleka mimi kwa Ruto, ambaye na siku moja wakaniambia hapa ndio iko asali.